Hii ni Global TV ikiripoti moja kwa moja katika halmashauri ya wilaya Ilemela ilipo mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Mwanza, ambapo shahidi namba 9 wa Jamhuri katika kesi ya jinai namba 12 ya mwaka 2022 inayomkabili Diana Bundala maarufu kama Mfalme Zumaridi na wenzake 84 ameshindwa kukamilisha ushahidi wake mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Clescensia Mushi. Katika kesi hiyo Mfalme Zumaridi na wenzake 84 wanakabiliwa na shtaka moja la kufanya kusanyiko lisilo na kibali wanalodaiwa kulifanya Februari 26 mwaka huu nyumbani kwa mhubiri huyo katika mtaa wa Buguku, kata ya Bugando, jijini Mwanza. Shahidi huyo ambaye ni askari wa kituo cha polisi Nyamagana, Sajini Robert, amefika leo Septemba 14 mwaka 2022 katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Mwanza na kushindwa kukamilisha ushahidi wake baada ya kuibuka mvutano kuhusu saini iliyowekwa kwenye maelezo ya onyo ya mshtakiwa namba 1 Diana Bundala. Kwa mujibu wa majadiliano yaliyofanyika kwa dakika 5 kati ya mshtakiwa huyo na wakili wake Eric Muta, aliyeieleza mahakama kuwa mteja wake amekana kwamba saini iliyoko kwenye maelezo ya onyo yaliyowasilishwa na upande wa jamhuri kama kielelezo sio wake. Mbali na utata huo, wakili Muta ameieleza mahakama kuwa ofisa wa polisi alikiuka utaratibu wa mahojiano kwa kuchukua maelezo ya mteja wake nje ya muda unaotakiwa kwa mujibu wa sheria na mwenendo wa mashauri ya jinai, yani CPA. Hivyo akapinga maelezo hayo kupokelewa kama kielelezo katika kesi hiyo. Aliongeza kuwa kwa mantiki hiyo, tunaiomba mahakama yako tukufu iachane na kesi hii, twende kwenye kesi ndogo ndani ya kesi kubwa kwa kufanya uhakiki wa saini ya mteja wangu wa kwanza na kusema lengo ni kuondoa utata ni nani aliyesaini kwenye maelezo hayo. Hata hivyo, wakili mwandamizi wa Jamhuri Dorcas Akio ameieleza mahakama kuwa upande wa Jamhuri hauna pingamizi kwenye maombi ya mshtakiwa kupigwa na kuhakiki saini ya mshtakiwa, huku akipinga swala la maelezo ya mshtakiwa kuchukuliwa nje ya muda kwa madai kuwa wakili Muta hakubainisha muda uliokiukwa. Baada ya pande zote mbili kuwasilisha hoja zake, Hakimu Clescensia Mushi amekubali hoja za utetezi na kuelekeza kuwa mahakama hiyo itasitisha usikilizwaji wa kesi kubwa na kuhamia kwenye kesi ndogo ambapo alisema itasikilizwa Septemba 19 mwaka huu. Pia ameagiza pande zote kuleta vielelezo ikiwemo kitambulisho cha taifa na hati ya kusafiria ya mshtakiwa Diana Bundala maarufu kama Mfalme Zumaridi ili zitumike kufanya uhakiki kwa kulinganisha saini ya mshtakiwa iliyoko kwenye maelezo ya onyo na iliyoko kwenye vitambulisho hivyo. Katika hatua nyingine, shahidi namba 4 katika kesi hiyo Dionis Deogratias ameieleza mahakama hiyo kuwa wakati wa ukamataji akiongozana na maofisa wa polisi walikuta geti la nyumbani kwa Zumaridi likiwa halijafungwa, hivyo waliingia bila usumbufu. Shahidi huyo ambaye ni mjumbe wa serikali ya mtaa Buguku ameeleza mahakama hiyo kuwa ofisi ya mtaa haijawahi kuandika barua wala wito kwa ajili ya kutoa onyo kwa Zumaridi kuhusiana na kero inayosababishwa na shughuli za ibada katika nyumba ya mshtakiwa huyo. Baada ya maelezo hayo, shahidi huyo aliyekuwa akiongozwa na wakili wa serikali mwandamizi Dorcas Akio, hakimu akaahirisha kesi hiyo hadi itakapotajwa Septemba 19 mwaka huu. Kutoka jijini Mwanza, mimi ni Johnson James na hii ni Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.